Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watlu alayhim nabaa Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin qala hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadhurrun qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun qala afara'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fahuwa yahdini walladhi huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fahuwa yashfini walladhi yumituni thumma yuhyini walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawma ad-din rabbi hab li hukman wa alhiqni bis-salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannati an-na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa uzlifat al-jannatu lilmuttaqina wa burrizat al-jahimu lilghawina wa qila lahum ayna ma kuntum ta'buduna min dunillahi hal yansurunakum aw yantasirun fakubkibu fiha hum walghawun wa junudu iblisa ajma'un qalu wa hum fiha yakhtasimun tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawwikum birabbil alamin wama adallana illa almujrimun fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin inna fi dhalika laaya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Tumezisoma mpaka aya 104 kwa sababu huenda ikawa zinaungana katika habari za mtu mmoja na huenda kwa tafsiri nyingine zikawa zinajitegemea. Kwa hivyo tumeziweka zote pamoja, alafu tutatizama kama tunaona zinaungana au haziungani katika habari za mtu mmoja. Aya ya 69 ndio tunayoanza nayo ya suratu Ash-Shu'ara. Inasema watlu alaihim nabaa Ibrahim, na soma kwao habari za Ibrahim, wasomee habari za Ibrahim. Na tumesema neno tala yatlu katika lugha ya Kiarabu linamaanisha ya kusoma wakati mwingine, na ndo mara nyingi. Na neno qaraa yaqra'u nalo linamaanisha kusoma mara zote, lakini iko tofauti baina ya qaraa yaqra'u na tala yatlu. Qaraa yaqra'u mara nyingi matumizi yake ni kusoma kilichoandikwa, na tala yatlu ni kusoma kutoka kwenye kichwa bila ya kuangalia popote. Utlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, soma kile ambacho kimeletwa wahi kwako kutoka kwenye kitabu cha Mola wako. Si lazima ukamate hivi usome. Kutoka kwenye nini? Kwenye kumbukumbu, kwenye memory.
Lakini iqra mara nyingi inakuja kwa kusoma kilicho nini? Kilichoandikwa. Kwa hivyo utlu watlu alaihim, na wasomee kutoka kwenye kumbukumbu zako za kichwani, sio kutoka mahala palipoandikwa, katika tafsiri iliyonyooka zaidi. Kiswahili tunatumia neno moja tu, soma. Ikiwa umehifadhi utaambiwa soma, na ikiwa umeandika utaambiwa soma. Katika Kiarabu fasaha, ikiwa umehifadhi utaambiwa utlu katika Kiarabu fasaha, na ikiwa umeandika au unataka palipoandikwa utaambiwa iqra. Ndio maana redio za Kiarabu zile wakileta sasa mtu msomaji wa Qur'an, wasema wal ana nastami'u ila tilawatin mubaraka, wanatumia tilawa wa tilawatul Qur'an. Na katika Kiingereza wanatofautisha read na recite. Ukiambiwa read, soma mara nyingi kilichoandikwa. Ukiambiwa recite, soma mara nyingi kutoka kwenye kichwa chako. Kwa hivyo recite ni kusoma kutoka kwenye kichwa, sio kutoka pahala palipoandikwa. Lakini read ni kusoma mahala palipo nini? Palipoandikwa. Sasa Mtume anaambiwa watlu alaihim, hata kule kwenye Almaida na nyingine, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, wasomee habari za watoto wawili wa Adam kwa njia ya ukweli, bila kutia chumvi, bila kupunguza mambo ya msingi na bila kuongeza mambo yasiyokuwemo. Kwa hivyo watlu alaihim, na wasomee naba Ibrahim, habari za nani? Za Ibrahim. Nabii Ibrahim ni kiungo kikubwa sana katika orodha ya manabii. So kuna bahati moja kubwa sana ya kwamba Nabii Ibrahim, Wayahudi wanamwamini, Wakristo wanamwamini na Waislamu tunamwamini. Na hata Nabii Musa ni hivyo hivyo. Lakini tu mtazamo wa Mayahudi kwa Nabii Musa na mtazamo wa Waislamu na mtazamo wa Kristo unafika mahala kidogo unapishana. Lakini kwa Nabii Ibrahim tunakubaliana mengi kweli kweli. Vipengele vidogo sana tunavyotofautiana vinahusu maisha ya Nabii Ibrahim kati ya Wayahudi, Waislamu na Wakristo. Vipo vidogo sana. Kama kile cha kusema aliyekuwa ameelekea kuchinjwa ni Ismail au Ishaq. Mayahudi wanasema ni Ishaq, na hata Wakristo wanasema hivyo hivyo ni Ishaq. Lakini Waislamu walio wengi wanasema ni Ismail, sio Ishaq. Na baadhi ya Waislamu wanasema ni Ishaq. Nafikiri sijui kama hili kundi liloingia sasa nalo halijashika msimamo huo. Lakini si kipengele cha ugomvi mkubwa. La msingi kwanza ni mtoto wa nini? Wa Nabii Ibrahim. Lakini itachekesha sana kuwa sunna ya kuchinja ya mfungo tatu iwe inafanyika Maka, na Waislamu ndio wameishupalia videdea wanaifanya, lakini iwe inamhusu Ishaka ambaye hata Maka hakufika. Ismaili aliyefika Maka, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu, iwe si anayehusika, anahusika Ishaka ambaye hakufika kabisa pale Maka. Ndio sunna iliyohusu mambo yake ifanyike pale, na yeye awe hata hajafika, na huyo alifika hapa awe hahusiki. Katika mambo ya utafiti inaweza ikaleta tabu sana kwa watu ambao wanaojua mambo ya research, mambo ya utafiti inaweza ikaleta tabu sana. Halafu kwa nini kule ambako Isaka ndiko alikoishi, alikofia na kila kitu, hakuna utaratibu wa kuchinja mnyama kwa kuweka kumbukumbu hiyo? Ziko sehemu tukifika, na tumefika baadhi ya sehemu nimegusagusa, lakini kuna sehemu tukifika nitalisema tena hili nalo kidogo lina mashaka yake, lakini halijawa kubwa mno katika masuala ya nguzo za imani mpaka tukagombana. Sasa muulize anayekuambia kweli muhusu Ishaka, alafu Ishaka Maka ndo akumuhusu kabisa, alafu unauliza hiyo sunna ya kuchinja inatekelezwa wapi zaidi? Hakuna mahala pakubwa kuliko Maka. Hii tunakwenda kesho kutwa hija, ndio patakapochinjwa ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Na sisi sote tunaoiga tunafuata kule kule ambako Ibrahim na Ismaili ndiko walikofika. Ibrahim na Ishaka hawakufika upande ule kule, Halafu hiyo inamhusu Isaka, haimhusu Ismaili. Bado pana nafasi kidogo ya kujiuliza eh? Lakini vikanzu wanaweza kukwambia hivyo, twendeni, lakini mambo ya kitaaluma hayo eh? Tutazungumza kielimu, alafu tutaliacha kama lilivyo. Watlu alaihim naba Ibrahima, basi wasomee habari za Ibrahim. Idh qala li abihi, alipomwambia baba yake. Hapa pana maneno napo, huyu baba yake ni baba yake mzazi au baba yake wa kumlea au baba yake katika ukoo tu. Kuna sehemu nyingine kule kasema wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, akamtaja mpaka kwa jina Azara. Je, ni baba yake mzazi au ni baba yake tu ami yake? Wengi wa wafasiri wanasema si baba yake mzazi, ni ami yake. Lakini wako wanasema kwamba hakuna sababu ya kukimbia. Kwani tunakimbia nini kusema kuwa alikuwa baba yake? Kwamba haiwezekani kuwa baba yake kafiri? Kwa nini isiwezekane? Kama iliwezekana Nuhu mwanawe kuwa kafiri na mkewe mmoja kuwa kafiri na Lutu mke wake kuwa kafiri, halafu kinyume chake kafiri Firauni mke wake akawa Muislamu. Tena hili lina uzito gani kuwa babake alikuwa ni wa imani nyingine? Baba tu, mtoto anaweza kuwa, mke anaweza kuwa, mume anaweza kuwa imani nyingine, lakini baba tu katika historia hawezi kuwa imani nyingine. Kwa nini tunakimbia? Lakini wako wanaosema kwamba huyu si babake mzazi, ni ami yake. Idh qala li abihi, alipomwambia baba yake, wa qaumihi, na watu wake. Baba yake yeye na watu wake Ibrahim, au baba yake na watu wake, watu wa baba yake, si watu wa Ibrahim. Leo pana mambo ya dhamiri, ilmu dhamairi hapa. Idh qala li abihi wa qaumihi, alipomwambia baba yake na watu wake. Watu wa nani? Wake Ibrahim au watu wa baba yake? Mmefahamu swali langu? Ndio lile swali lililojitokeza zamani, tukawa tunapewa kitendawili sisi na wazee wetu. Wanasema mbwa, shekhe kati ya udhu anakwenda msikitini, akapita mbwa akaramba mguu wake. Je, shekhe udhu anao? Shekhe kati ya udhu anakwenda msikitini, akapita mbwa akaramba mguu wake. Huyu mbwa akaramba mguu wa nani? Mguu wa shekhe au mguu wake yeye mwenyewe? Kama karamba mguu wake mwenyewe, tena shekhe ababaike nini? Na mbwa karamba mguu wake. Shekhe kati ya udhu anakwenda msikitini, kapita mbwa karamba mguu wake. Mguu wa nani alioramba? Wa shekhe, wa mbwa? Ilmu dhamair hiyo muhimu sana kuijua hiyo. Sasa anasema idh qala li abihi, alipomwambia baba yake, bila shaka huyu ni baba wa Ibrahim, wa qaumihi, na watu wake Ibrahim, au watu wa baba yake Ibrahim. Inaelekea ni watu wa Ibrahim, kwa sababu tunazungumza habari za Ibrahim, hatuzungumzi habari za baba wa Ibrahim. Kamwambia baba yake na watu wake yeye Ibrahim, sio watu wa baba yake. Lakini si tatizo kubwa sana. Kawaambia vipi? Ma taabudun, nini mnaabudu nyinyi? Mnaabudu nini nyinyi? Kitu gani mnachokiabudu hichi? Na hii istifham inkari wa taubihi, kuuliza kwa kupinga na kwa kukejeli au kwa kubeza. Nini mnaabudu? Mnaabudu nini nyie? Madubwana tu haya mnaabudu. Kwa hivyo anawakejeli, anawadharau, anawapinga, na haya ndio maneno ambayo hawapendi kuambiwa wanaokufuru siku zote katika jambo lao la kuabudu. Ma taabudun, nini mnaabudu? Qalu, wakasema naabudu asnaman, tunaabudu masanamu sisi. Kwani Ibrahimu alikuwa hajui kama wanaabudu masanamu? Fanadhallu laha, tunaendelea kutwa. Dhalla yadhallu manake ni kuendelea mchana kutwa, ndio dhalla yadhallu, mpaka jua linapanda. Tunaendelea mchana kutwa, laha, kwa ajili ya masanamu haya, akifina, tumepiga kambi, tunafanya itikafu, hatuondoki. Akafa manake itikafu, tunapiga itikafu kutwa. Ikifika ile siku kubwa ya kuabudu wao, tangu jua linachomoza mpaka linazama, jamaa wako hapo tu, hawafanyi kazi yoyote, itikafu mbele ya masanamu.
Naabudu asnama, tunaabudu masanamu. Fanadhallu, basi tunaendelea kutwa laha, kwa ajili ya haya masanamu, akifina, tumefanya itikafu, hatuna lolote tunalofanya sisi, tuko na masanamu tu kutwa nzima, siku moja. Sasa sijui kama ni siku kwa wiki, siku kwa mwezi, siku kwa mwaka, lakini ilikuwepo siku ya namna hiyo, na inavyoelekea ni siku moja kwa wiki. Kila wiki wana siku moja ya kupiga kambi kwenye masanamu. Na itikafu zinaambatana na nini? Kuabudu, kuomba, kufunga. Na inaonekana ibada ya itikafu imekuwa ikifanywa pia na makafiri. Zinatofautiana itikafu, kuna itikafu yetu sisi, kuna itikafu ya wengine. Kukaa kwenye jambo moja kwa muda mrefu ndio itikafu. Kwa hiyo wanasema tunaendelea kukaa kwenye haya masanamu kwa muda mrefu. Qala, Nabii Ibrahim akasema kwa kujenga hoja, na kwa sababu anazungumza na watu ambao hakuna kitabu kwao, hakuna aya, ni watu wanaotumia vichwa tu. Kwa hivyo lazima na wewe uende na hicho hicho kichwa chako. Hakuna daftari, hakuna kalamu, hakuna chaki, hakuna ubao, hakuna kitabu, hakuna nini, kichwa tu. Na hili ndio eneo gumu sasa hivi kwa Waislamu, kwenda kuzungumza na mtu ambaye hana kitabu chochote, unasema naye vipi katika mambo ya dini? Ni lazima utumie akili. Sasa matumizi ya akili ndio yanayotushinda. Na kuna wengine wanasema akili haina nafasi kwenye dini. Hasa ikiwa haina nafasi, yenye nafasi nini? Kichaa. Maana ukiondoa akili unapata nini sasa? Kama akili haina nafasi, chenye nafasi ni nini? Kichaa. Akili inayo nafasi, lakini akili ina mipaka, na akili kuna maeneo inazidiwa, lazima wahi ufanye kazi. Lakini lipo eneo la kutumia akili. Litizame hili hapa, ni akili tupu anatumia. Kwani wale hata wangekuwa na kitabu kateremshiwa wangekiamini? Na yana nyaraka atakapewa Suhufi Ibrahima wa Musa, lakini kapewa baadaye, hapa alikuwa hana. Kwa hivyo anakwenda nao kwa hoja ya kiakili. Akasema hivi, qala, akasema hal yasmaunakum, je, wanakusikieni? Idh tad'una, pale mnapoomba. Nyie mnapiga maitikafu kwenye masanamu haya kutwa nzima, so mnaomba mambo mbalimbali, wanakusikieni mnapoomba? Hal yasmaunakum, je, wanakusikieni? Idh tad'un, pale mnapoomba, ikiwa mnawaomba wao, ikiwa mnaomba jengine, lakini wao wanasikia pale mnapoomba. Maanake unamuomba mtu, unamwabudu mtu, awe anakusikia. Haya masanamu yanakusikieni mnapoomba? Si aya hapo, nataka akili, tumieni akili zenu. Au yamfaunakum, au wanakupeni manufaa. Kwa sababu unapoomba si unahitaji kitu upate chenye manufaa kwako. Je, wanakupatieni hayo manufaa? Au yadhurun, au wanakudhuruni, au wanadhuru mtu mwingine mnaotaka adhurike mkiyaomba. Mambo matatu hayo. La kwanza kusikia, la pili kunufaisha, na la tatu kufanyaje? Kudhuru. Kwa sababu wewe unapokwenda kuomba unatafuta nini? Ama unatafuta faida yako, au ile adui yako amalizwe, adhuriwe. Na unataka kuhakikisha kuwa unayemuomba kakusikia. Sasa je, wanakusikieni? Je, wanakupeni manufaa au wanakupeni madhara? Na wala hakusema yadhurunakum, kasema au yadhurun, kwa sababu aghalabu mtu hendi kuomba madhara tu, anakwenda kuomba manufaa. Kwenye manufaa akasema yamfaunakum, wanakupeni manufaa, akasema kum, lakini yadhuruna hakusema yadhurunakum, kwa sababu mtu haendi kuomba adhuriwe, atakwenda kuomba adhuriwe mwingine. Je, wanadhuru maadui zenu mnaotaka wadhuriwe? Imefahamika? Qalu, wakajibu baada ya hoja hizi tatu za kiakili. Je, wanakusikieni mnapowaomba? Je, wanakupeni manufaa mnapoomba manufaa? Je, wanatoa madhara kwa adui zenu mnapotaka madhara ya wakute? Au kinyume chake, msipoomba wanakasirika, wanakudhuruni nyinyi kwa hamjenda kuwaomba? Pia inawezekana ikawa ni sehemu ya tafsiri.
Qalu, wakajibu, bal, hapana. Ile bal inakataa la nyuma, inathibitisha la mbele. Ndo kawaida ya bal. Bal inakataa la nyuma, inathibitisha la mbele, au inaonesha la nyuma halitoshi, la mbele lije liongeze. Ndo kawaida ya bal. Bal hapana, ndo maana yake. Wajadna, tumewakuta hayo yale wasema hayo ya kwamba wanatusikia hawatusikii, wanatunufaisha hawatunufaishi, wanamdhuru adui yetu hawamdhuru. Ma hatuyathibitishi yote, ndo kwa ile bal wameyakataa. Lakini wajadna abaana, tumewakuta baba zetu. Na wakisema baba zetu wanakusudia jadi, baba, babu na walio tangulia. Tuseme wazee, tuwakuta wavyele, wazazi waliotutangulia. Wajadna abaana, tumewakuta baba zetu, kadhalika namna hiyo hiyo unaotuona tunafanya sisi, yafaluna, wao wanafanya hivi, basi sisi tunafanya, tunaiga tu. Kwa hivyo iko hii ni ibada ya kuiga. Ibada ya nini? Ya kuiga. Ibada ya kuiga ina matata. Ikiwa imetokea kuwa ni nzuri, basi utakuwa umepona, lakini si kwa uhakika, kwa kubahatisha. Kwa kubahatisha, kwa sababu unaiga. Ibada nzuri ni ile ambayo unafahamu kwa nini unaifanya. Kama ni mtoto mdogo chini ya baleghe, unaruhusiwa kuiga kwa sababu inakuwa mazoezi na Mungu anakupa thawabu. Lakini ukishakufikia baleghe, ibada zote iwe unafahamu kwa nini unazifanya, si kwa kuiga tu. Tumeelewana? Maana hatari ya kuiga ni kwamba kama linavyotekelezwa ndivyo linavyoweza kuachwa. Kama ulilifanya kwa kuliiga, na utaliacha kwa kuliiga hivyo hivyo. Ukikuta kundi alisali, na wewe husali, na ukikuta linasali, na wewe unafanyaje? Unasali, kwa sababu unakwenda kwa kuiga tu, huendi kwa kufahamu ule wajibu wako. Ndio ile hadithi ambayo kwenye vitabu vya zamani tulikuwa wadogo tulisomeshwa. Katika kitabu kimoja pia imeandikwa Qiraatu Rashida. Vilikuwa vitabu vidogo vya Kiarabu tunafundishwa zamani sisi wadogo kabisa, vimetungwa Misri. Nasema siku moja mtu mmoja alikuwa anauza kofia za tarabushi. Zile kofia ambazo zina kama unyoya na usinga huko nyuma, zinakuwa nyekundu, za njano, nyingine ziko nyeusi siku hizi. Zamani zilikuwa maarufu zile. Sasa yule mtu kazunguka mjini we kakosa wateja, ana kofia zake za kutosha za tarabushi. Akatafuta pahala penye mti, akaenda kaka kitako anasinzia na makofia yake kaweka na moja kaivaa. Kumbe ule mti ulikuwa una kima, ngedere, tumbili. Wakashuka, yeye kalala. Wakamwona kavaa kofia, wakasema nasi tutavaa kwa sababu kima ana tabia ya kuiga. Wakachukua zile kofia, kila mmoja akavaa wale kima, afu akapanda kwenye mti. Yule bwana alipozindukana atafuta kofia zake hazioni. Kutizama juu kwenye mti anaona wanacheka wale. Wamevaa kofia zake. Akaanza kusema nao, jamani, hii ndio riziki yangu bwana, mimi napata riziki, shusheni. Na wao wanafanya hivi. Tangu anabembeleza mpaka asirika, nyie namna gani bwana? Nipeni kofia zangu. Na wao wanamfanyia hivi. Yaani kila anachokifanya wanakiiga. Ikamkera kweli. Akafika mahala kichwa kinamwasha. Akaivua kofia akaitupa chini. Puzi gani wanajikuna? Basi na wale kima wakazitupa chini kofia. Puzi gani? Wakaziachia zikaanguka zote. Akasema kumbe kazi rahisi ilikuwa nivue kofia tu nikaitupa, na wao wangezileta chini hizi. Akazikusanya zote akaondoka nazo. Sababu wale kima walikuwa wanaiga. Analofanya yule jamaa wanamuiga. Kwa matokeo yake walipomwona kavaa kofia wakaiga kuvaa, walipomwona kavua wakaiga kuvua. Umeona tatizo la kuiga? Tatizo la kuiga unakwenda tu na kinachofanywa na kinachoachwa. Huendi na hoja, kwa nini unabaki nayo? Ingekuwa kima wale wamekwenda na hoja, usingevua kofia zile. Walizivaa kwa kumuiga aliyevaa na wakazivua kwa kumuiga yule yule alipoivua. Tumefahamiana? Sasa ukimwona kima kakamata embe lako, wewe uko tajiwe, alafu litupe chini, naye atalitupa ile embe chini, chukua embe ndio zako. Kwa sababu kazi yake kuiga.
Sasa binadamu akiwa hataki kujenga hoja, anataka kuiga tu, anauacha ubinadamu, anakwenda kwenye unyama wa aina hii tuliyosema. Ingawa naomba nisitafsiriwe kuwa nimewaita baadhi ya watu kima, maanake watu wetu sisi siku hizi wepesi, ukisema neno tu kisha tutukana. Sisi tunafahamisha madhara ya kuiga jambo bila kuwa na nini, na hoja. Twendeni. Wakasema wajadna abaana kadhalika yafaluna, tumewakuta baba zetu namna hivyo wanafanya, basi na sisi tukafanya tu. Ndio sawa sawa na wale kima waliomkuta jamaa akavaa kofia na wao wakafanyaje? Wakavaa. Na alipovua akaitupa, na wao wakavua wakafanyaje? Wakazitupa. Basi namna kama hii unapokwenda ndipo unapokuwa. Qala, akasema hoja za kiakili hizo. Akasema afara'aitum ma kuntum ta'buduna, mnaonaje mlichokuwa mkikiabudu nyinyi, antum nyinyi, wa abaukum, na baba zenu, lakdamuna, waliotangulia. Mnaonaje hichi mlichokuwa mnakiabudu nyinyi na baba zenu waliotangulia? Mnakionaje katika akili zenu? Ni sawa sawa? Ni barabara kuabudia hichi? Anawaambia cha msingi sio kumkuta mzee wako kafanya, cha msingi ni wewe unalionaje jambo. Maoni yako wewe katika hili unaonaje? Kweli baba yako kaabudu sanamu, lakini unaliona barabara jambo la kuabudu sanamu? Kweli baba yako alikuwa mwanga huko anapeleka kikoa kila mwaka, ndio barabara kuwa na wewe mwanga kama yeye upeleke kikoa? Kama baba yako alikuwa baradhuli anacheza ngoma ya sumsumia, na wewe utakubali kuendelea kuwa baradhuli ukacheze ngoma ya sumsumia? Mbona babako alikuwa maskini, wewe hutaki kuendelea na maskini, unatafuta utajiri? Uchukui hoja ile kwamba wajadna abaana fuqaraa, tumewakuta baba zetu mafakiri, wa nahnu nardha bil faqri, na sisi tunaridhia ufakiri. Hukubali. Babako hakuwa mbunge wala diwani wala mwakilishi, wewe mbona unautaka? Wajadna abaana iko wapi? Ikifika kwenye mambo fulani fulani, hatuwezi kuacha mwenendo wa baba zetu, lakini kwenye mambo mengi mnaacha mwenendo wa baba zetu. Hili tu ndo mnaling'ang'ania. Babako kakaa kwenye nyumba ya makuti, nyasi, wewe mbona unatia bati? Babako kaenda choo cha kulenga mpaka uwe na tuku, ukikaa upande umelimwaga sipo, kishimo tu hivi, mpaka akae afanye timing yatakwenda pale. Akikaa hivi tu liko nje, lakini wewe umekaa kitako na flash, wa usemi wajadna abaana, tumewakuta baba zetu. Baba yako katembea na baskeli mkweche mkwembe, anginja anginja anginja, akichelewa kurudi watu wote wanajua huyo mzee anarudi, lina makelele baskeli lake. Girisi anakwenda kuomba kutia kwenye mnyororo wa baskeli, hana uwezo. Wewe una pikipiki, una kimeti, una gari, husemi wajadna abana. Ikifika kwenye haya, hatuwezi kuacha mambo ya baba zetu na baba zetu tulokuta nao. Kwa nini? Na kama hapana hoja, si kweli. Kile kinakuwa ni kisingizio tu cha mambo, hapana hoja yoyote. Kwa hivyo anasema qala afaraitum, kasema mnaonaje? Je, basi mnaonaje ma kuntum taabuduna, mlichokuwa mkikiabudu, antum nyinyi, wa abaukum, na baba zenu, lakdamuna, waliotangulia wa mwanzo. Maanake hakusudii baba tu wa kuzaa, hata wale baba na mababu na mababu. Mnalionaje nyinyi kwenye akili zenu? Ni sawa sawa hilo? Msijenge hoja ya urithi tu, jengeni na hoja ya mantiki. Fa innahum aduwwun li, hakika hao ni maadui kwangu mimi. Hao waliokuwa wakitangulia kuyafanya haya yote ni maadui kwangu. Na wengine wanasema fa innahum, inarudi kwenye vile mnavyoviabudu vyote ni maadui kwangu. Na wengine wanasema hao wazee wenu ni maadui kwangu mimi. Katika nini? Uadui wa imani. Uadui wa imani ni kama vile tunaposema sisi kuna uadui wa michezo, kwamba shabiki wa Simba adui yake atakuwa shabiki gani? Wa Yanga. Lakini tunapunguza maneno, tunasema mtani, wanaitwa watani wa jadi, watani wa jadi. Hata kwenye vikao vya bao hivi kuna watu anakuwa na mtani wake, wakicheza wanatupiana maneno mazito mazito, eh? Na kuna mwingine si mtani wake. Na ndio maana wenyewe wanasema katika kanuni za michezo hii ya bao, sijui draft, zumna, keram na nini, eh? Haya, usicheze na mwanao. Usicheze na mwanao, mna maneno ya jeuri mle ndani.
Anaweza akakutupia neno ukamzabua kibao. Umenifahamu? Yeye ni siku moja mtoto mmoja anacheza na baba yake, akamfunga goli la kwanza, draft. Mchezo wa pili akamfunga. Unaingia mchezo wa tatu akamwambia hili nakufunga ukampelekee mkeo eh? Alichezea mkono huo, mke wangu mimi mama yako mshenzi wewe. Akaambia jamani, baba na mwana hamwezi kucheza michezo hii yenye maneno ya kejeli. Unampelekea mkeo, mpelekee mkewe. Nani mke wangu? Kama si mama yako, kama hajakuzaa atakuwa wakambo, mshenzi wewe. Kwa hivyo kuna mambo hamwezi kufanya wewe na mwanao, lazima uyaepuke. Fa innahum aduwwun li, basi hao ni maadui zangu mimi. Illa, isipokuwa rabbal alamina, Mola wa vilimwengu vyote, huyo si adui yangu. Adui zangu ni hao mnaoabudu. Na inaonekana wazi baada ya kufanya istithna akasema illa rabbal alamina, ile fa innahum anakusudia hayo masanamu ndio maadui zangu, kwa sababu akasema illa rabbal, isipokuwa Mola wa ulimwengu. Kwa hivyo anazungumza wanaoabudiwa, hazungumzi wanaoabudu. Ndio maana akafanya istithna ya kumtoa rabbal alamina kwenye ile hum, fa innahum aduwwun li, hao mnaoabudu ni maadui kwangu, illa rabbal alamina, isipokuwa Mola wa ulimwengu si adui yangu. Na hii pia inathibitisha kuwa wale walikuwa hawaabudu masanamu peke yao, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mungu wanamwabudu na masanamu wanayaabudu. Hawaridhiki na Mungu peke yake, wanasema Mungu mtupu hatoshi, lazima tupitie pitie na maeneo mengine. Ndio maana ikafaa kusema illa rabbal alamina, isipokuwa yule Mola wa ulimwengu mnapomwabudu tuko pamoja, si adui yangu, lakini waliobakia wote hawa ni maadui zangu. Kwa hivyo hawa walikuwa mushrikina wa kumwabudu Mungu na masanamu. Kuna wale wanaoabudu sanamu tu, Mungu wa haki hawamtambui, wala huyo mmoja asionekana mtambui. Kuna wale sema yuko Mungu mmoja, wala in saltahum man khalaqa samawati wal ardh sayaquluna Allah. Ukiuliza nani kaumba mbingu na ardhi, masanamu yenu Allah, Allah. Sasa kwa nini tena mashirikisha? Hawa ni wasaidizi, mambo mengine Mungu yanamshinda, wanafanya hawa, au anachoka tena kazi nyingi eh? Ma qadarullah haqa qadrihi, hawajamkadiria Mwenyezi Mungu inapopasa kumkadiria, wanamchukulia kama binadamu, kama hivi kuna mambo yanamshinda, mengine hayawezi au anachoka. Sasa wasema hawa wanamsaidia saidia. Na hili tatizo kubwa sana kwa makafiri. Kuna dini moja inaitwa Zadoshti, imekufa sasa hivi duniani, labda wamebaki kidogo sana. Zadoshti ilikuwepo katika maeneo ya Iran zamani huko. Zadoshti maana yake mwenye nguvu mbili. Wasema haiwezekani Mungu huyo walioumba moto ndio huyo akaumbe maji. Sababu maji yanauzima moto na moto unachemsha maji. Kwa hivyo vitu havikai pamoja, itakuwa kila mmoja kina Mungu wake hiki. Sasa kuna Mungu wa maji na kuna Mungu wa moto. Kuna Mungu wa baridi na kuna Mungu wa joto. Kuna Mungu wa furaha, kuna Mungu wa hasira. Wameona furaha na hasira havikai pamoja, kwa hivyo lazima kila mmoja kina Mungu wake. Ndio akasema kimsingi miungu wako wawili. Waqala Allahu la tattakhidhu ilahaini ithnaini, Mwenyezi Mungu akasema msifanye waabudiwa wawili, mmoja tu. Inama ilahukum ilahun. Tuone kwamba vinatoka vitu viwili. Zamani ilikuwa vigumu kuwafafanulia, sema joto na baridi vinatokaje mahala pamoja? Ndio akili zao itakuwa Mungu wa joto mbali, Mungu wa baridi mbali. Ingekuwa sasa, hey, na mimi ndo nipo, wangenikoma. Sababu unaambia friji unaliunga kwenye nini? Si kwenye umeme. Halafu linakuletea nini mle ndani? Si mbona kwenye moto imetoka baridi? Kazi rahisi sana. Kwa dunia leo mbona tunawamwaga hawa? Unawanawa tu dakika 5 nyingi. Hayo mafriza, mafriji, ilo air condition linakuletea nini? Si baridi? Kwani linaungwa kwenye kitu gani huko? Kwenye barafu, mlima Kilimanjaro? Si linaungwa kwenye moto huko? Halafu linakuletea baridi. Tena moto haujazaa baridi vipi? Hamna kitu. Vichwa vyao havifanyi kazi sawa sawa. Mwenye homa tu anahisi baridi, anatetemeka, wewe kamshike, utahisi nini kwenye mwili wake? Sasa yeye mbona unamuhisi ana moto na yeye anahisi baridi? Tena vipi mambo haya? Vyote viwili vimetoka pale pale kwenye mwili mmoja.
Ishindikane vipi Mwenyezi Mungu kuumba joto na baridi kwa wakati mmoja? Haishindikani. Hawakutumia vizuri akili zao. Sasa Nabii Ibrahim anakuja kwenye hoja za kiakili tu na kuwavuruga. Hana aya, hana hadithi, kwa sababu kwanza hajatengenezwa kitabu, yeye kaja kapewa sufi zile zake, na hapa ilikuwa ni anasema na watu mbumbumbu, pengine hata kusoma hawajui na kuandika, hawafahamu lolote, hamna cha kitabu hapa. Twende tukichwa mchungwa hapa, hede doon kama kondoo, tupiganishe vichwa mpaka paripuke hapa, tuone nani nani zaidi, nani kapanda, nani kashuka, nani king'anganizi. Kwa hivyo anawagonga. Illa rabbal alamina, isipokuwa Mola wa vilimwengu wote vyote, huyu namkubali. Kwa hivyo kama mnamshirikisha, ondoweni washirika, mumbakishe peke yake. Na hili tunajifunza katika hoja, si lazima ukatae yote anayoyasema mpinzani wako. Anaweza kusema mengi ukasema hili na hili hatukubaliani, lakini hili tunakubaliana. Sisi wa Afrika bwana, sijui tumejifunza nini na watu wa Asia. Oppose everything, propose nothing. Pinga kila kitu na usipendekeze jambo lolote, wewe zomea tu. Akifanya vizuri hilo, akifanya vibaya hilo, haijulikani unakataa nini, unakubali nini. Kaza kupinga tu wewe. Si ustaarabu wala si akili. Cha kupingwa kipinge na cha kuungwa mkono kiunge mkono. Lakini ukifanya hivi, aghlabu ya watu wetu hawapendi. Nasema Sheikh Msabah hakubaliani na salafia, lakini wakati mwingine anakubaliana nao. Ndio, wakisema hoja tunakubaliana, wakisema si hoja kila mmoja atashika lake. Na si hao tu, yoyote akisema la hoja tutakubaliana, akisema si la hoja kila mmoja atashika lake. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio akasema illa rabbal alamin, sipo Mola wa vilimwengu vyote mnamwabudu na kumshirikisha, mimi namwabudu bila kumshirikisha. Akalitoa lile lilo ndilo. Kwani wewe ukikuta pete ya dhahabu imedondoka kwenye mavi ya ng'ombe utaiacha? Utakachofanya ni nini? Utatafuta kijiti utie kwenye kile kiringi utoe ukakoshe. Na wakati mwingine hata kijiti hakipo, utachukua kwa mkono wako. Kwani si dhahabu unakwenda kukosha? Kwani mkono haukosheki? Kuna mtu anayekuta pipi mle ndani ya mavi ya ng'ombe na anaichukua. Madhali iko ndani ya plastic, anasema jenge mavi, anakwenda kukosha na kula. Wengine hamwezi, mtatapika. Sasa usikatae yote. Tizama kile kilichokuwa cha sawa sawa, chukua, visoko vya sawa sawa viache. Tunajifunza katika kazi kubwa ya Nabii Ibrahim aliyofanya ndani ya umma wake, illa rabbal alamin. Anamuelezea huyu rabbal alamin ni nani kwa sifa zake zote. Alladhi khalaqani fahuwa yahdini, yule ambaye kaniumba mimi basi yeye ndo anayeniongoza. Alladhi khalaqani, yule ambaye kaniumba mimi. Hasemi kakuumbeni nyinyi kwa sababu hataki kuambia nyinyi mnaamini nini muamini nini. Mimi nakwambieni la kwangu, natambua kuwa mimi kaniumba. Sasa kwa upande wa pili, kama nyinyi hamjaumbwa na yeye, mkamtafuta aliyekuumbeni. Alladhi khalaqani, ambaye kaniumba mimi. Kwa hivyo Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa ni yule aliyeumba, na ndio Mungu. Kama hajaumba si Mungu. Na ndio maana Nabii Isa mpaka alipokuwa akitengeneza vitu asema wa akhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri, au takhluqu min at-tini, kamwambia ka hay'ati biidhni, ulikuwa ukitengeneza kutokana na udongo kama vile umbile la ndege kwa ruhusa yangu, biidhni. Wa tuhyi al-mauta biidhni, na unafufua vilivyokufa kwa ruhusa yangu. Siku moja katika hawa waliosomeshwa Lebanoni wa dini ya upande wa pili walikuwa wanachechafya watu pale Dar es Salaam. Aliletwa timu pale wamesomeshwa Lebanoni, wanachechafya watu, wasema haya, Yesu kaumba kwa mujibu wa Qur'ani, kwa nini asiwe Mungu? Nikaambia nyewe hamjaisoma Qur'ani, kuna neno biidhni, kwa ruhusa, kwa ruhusa yangu. Kwani we ukila chakula changu kwa ruhusa yangu utakuwa umeiba? Kwa hivyo ukifanya kazi kwa ruhusa ya mtu utakuwa umefanya kazi kwa ruhusa yake, na kwamba hujawahi yeye anabaki vile vile, na wewe unafanya kwa ruhusa unakuwa mwingine. Biidhni, kwa ruhusa yangu. Yote aliyofanya na miujiza yote aliyofanywa na mitume na wengine, Nabii Musa kupiga fimbo bahari kaachia, biidhnillah, kwa ruhusa ya nani?
Manake kama asingewapa ruhusa wasingefanya. Na kwa hivyo mtoa ruhusa ndio Mungu na mpewa ruhusa si Mungu. Basi hayo anasema alladhi khalaqani fahuwa yahdini, basi yeye ndo anayeniongoza. Na hapa pana viraa viwili, kiraa kimoja ndo hichi cha kusimamia sekna, ukasema alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin walladhi yumituni thumma yuhyin walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmaddin. Kwa sekna ndo kiraa chetu sote sisi mashuhuri hicho tunachokisoma, lakini kiko cha wengine cha kuzijaza hizi ukazishibibisha, ikasema alladhi khalaqani fahuwa yahdini walladhi huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fahuwa yashfini walladhi yumituni thumma yuhyini walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmaddini. Unashika uzi. Nakipenda kweli kiraa hicho mimi kuliko hichi chetu sisi cha Napenda kile cha lakini ndio ukikipiga humu wengine kwambia mzee vipi mbona unatoka kwenye mistari? Nimo humu ndani ya triangle. Sijatoka. Tumefahamiana? Na kina nguvu hicho nacho. Kwa sababu kasema alladhi khalaqani, umeona pana yeye hapo. Fahuwa yahdini, kama ilivyokuwa yeye khalaqani. Walladhi huwa yut'imuni, pana yeye hapo. Wayasqini, walladhi wa idha maridtu fahuwa yashfini, walladhi yumituni, pana yeye, thumma yuhyini, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati. Hii yaumaddini ni kuilazimisha, inaitwa kufuatisha huko mdundo tu, lakini haki yake ni kisra. Kwa hivyo hicho kiraa cha pili cha kujaza na kiraa chetu cha kusimamia cha kukamata uzi. Alladhi khalaqani, yule aliyeniumba, fa huwa yahdini, basi yeye ananiongoza. Na hapa inaonyesha wazi kuwa dini lazima ipate mwongozo. Hakuwa kashindana nao kwa akili, lakini kwenye dini lazima apate mwongozo. Lazima khalaqani fahuwa yahdini, aliyeniumba basi yeye ndo anayeniongoza. Na kwa hivyo dini lazima itokane na Mwenyezi Mungu na aongoze Mwenyezi Mungu. Vipi vya kuabudu? Huwezi kumwabudu Mungu kwa akili yako mpaka akwambie nataka niabudiwe hivi. Na ndio maana kuna watu wanaabudu Mungu kwa kuvua nguo, wakidhani kwamba nikikaa uchi ndo namwabudu. Wapo. Na kuna wengine wanaabudu kiungo cha mwanamme, wanakichonga hasa kimevinjari, heya kishoka, halafu wanakiabudu, wanasema hapa ndio njia iliyotuleta sie wengine, ukimuondoa Adam sisi wengine wote tumepita hapa. Hadhihi sabili, hii ni njia yangu ya kuja duniani, wacha niabudu hapa. Na wengine wanakwenda kuabudu sambusa ya mama watoto, wanasema ndiyo ile njia, lakini alafu nilikwenda kakaa tumboni nikatoka, huu ndo mlango ulionileta. Anamwabudu mtu mzima mame chanje. Si kwa sababu wamejichukulia akili zao ndo zitawaambia vipi wamwabudu Mungu. Wengine wanaabudu moto kwa kuona ndo nguvu inayotisha. Wengine wanaabudu nini? Wanaabudu jua kwa kuona ndo sayari kubwa. Wengine wanaabudu nyoka, mnyama mwenye sumu kali aina ya kobra, kwa kuona kuwa huyu hatari, Mungu kaonesha hasira zake, sumu yake na kumaliza mara moja. Wengine wataabudu simba, mwingine, kila mmoja ataabudu anachokihisi yeye. Mwingine atakuabudu hata upanga, na wengine wanaabudu pesa. Liko kabila moja, silisemi kabila gani, akizaliwa tu mtoto panatolewa noti kubwa ya nchi, kama kwetu shilingi 10,000. Ile day one, sekunde ya kwanza kaja duniani ng'ang'a, anashikishwa 10,000. Anaambiwa umekuja duniani kuitafuta hii, usije ukasahau hii, isake kwa nguvu. Analia kakamata 10,000.
Wengine wanasema watu wa visiwa visiwa huko, akizaliwa mtoto wa kiume keshazaliwa, wanamchukua wanakwenda kumtosa ndani ya maji sekunde moja, chwa, wanaambia humu namo kwenu, wanamtoa wanamtikisa, wanamrudisha humu, ujue kuingia humu kwenu vile vile humu baharini. Binadamu ukimwachia tumia akili yake anaweza kazua mambo ya ajabu ajabu. Mabedui akizaliwa mtoto walikuwa wanamrambisha shubiri, anakunja uso, wanamwambia dunia chungu, umekuja huku utayakuta machungu, ndo haya, karibu tafadhali. Mtume salama akasema hapana bwana, mrambisheni tende, kitu kitamu. Akarambishwa, dunia nayo ni tamu, haina uchungu wote, jitahidi tu. Akili za binadamu jinsi zilivyo, kila mmoja anaweza kutengeneza lake. Sasa Mwenyezi Mungu lazima alete mwongozo. Fahuwa yahdini, yeye ndo anayeniongoza mimi, yeye ndo anayeniongoza. Mtu mmoja leo ananiambia, watu wanasema ukitaka kufurahi kwenye mawaidha nenda kwa Sheikh Msabaha bwana, hununi kazi yako itakuwa kucheka tu. Naambia okay, siku nyingine nitanunisha watu shauri zao. Kwa hivyo yahdini, ananiongoza. Walladhi, na ambaye huwa yeye yutimuni, ananilisha. Mwenyezi Mungu ndo anayenilisha. Sisi tunadhani watu wanalishwa na watu, ni kweli, lakini katika mantiki ya jumla watu wanalishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu taratibu za riziki kazishika yeye. Sisi tunahangaika. Kwa mfano, tizama mtoto anapokuwa kwenye tumbo la mama yake, anakula yule, anakula vipi mle ndani? Mpaka mama yake ale, mpaka chakula kisagwe, alafu kigeuke kitu cha kwenda yeye kula. Mama yake anachokifanya kikubwa nini? Anza mumewe ambaye ni baba wa huyu mtoto, ataleta vitu, vitaandaliwa, vitapikwa, yule mama naye atakula. Lakini kukifanya chakula kile kikamfae mtoto mle ndani ya tumbo, kazi yote hii haifanywi na binadamu mwenyewe. Mwenyezi Mungu kaweka utaratibu namna gani chakula kile kitakwenda kumfaa mtoto ndani ya nini? Ndani ya tumbo. Kwa hivyo mlishi hapo ni Mwenyezi Mungu. Ukisema kwamba kalisha vipi? Ambia ngoja. Kwani wewe ukisema mie na nyumba mbili na zote nazilisha, unazilisha vipi? Si unakwenda kuhangaika ukapeleka kile chakula kikapikwa, kikanini watu wakala. Si ndio umesema umewalisha? Tena Mungu aliyepanga prosesi mpaka mtoto akamlisha, hatusemi vipi kwa akamlisha. Tuna wazimu. Kalisha. Acha yote hayo. Kwani haya maumbile kayatengenezana humu ndani? Wewe kahangaike. Kama Mungu akapiga ukame, mchele haupo, unga haupo, utalisha nini? Samaki wapatikani, nyama haipo, maziwa hakuna, mayai hakuna, kuku hakuna, yameingia mafua ndege, sijui nini, mayai yote visa. Kwani hizi zote process za vyakula anazifanya nani kama si yeye Jalla Jalalu? Halishi vipi? Analisha. Nyie mnatakaje na kijiko? Ashuke Mungu na kijiko halafu amlishe mtoto mdogo hivi? Baba hafanye, aje afanye Mungu? Si wazimu? Baba mwenyewe anamwachia mke wake amlishe mwanawe kwa hicho kijiko, yeye halishi. Sasa mnataka ashuke Mungu alishe watoto kwa vijiko? Yutimuni in the long run, katika mzunguko mrefu, with the whole process, na mchakato wote, mwisho unamkuta Mwenyezi Mungu ndio alifanya kila kitu. Na kwa hivyo yeye yutimuni ndio anayenilisha. Tumefahamiana? Lakini hilo linataka tauhidi na kuona mbali. Tauhidi na kuona mbali. Mtu anasema nashukuru, naishukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imenisomesha, serikali ya Jamhuri ya Muungano imenisomesha mpaka nimepata shahada ya tatu. Serikali gani iliyoshuka kukusomesha? Alitoka waziri ukaja kukusomesha? Mkuu wa mkoa? Naibu waziri? Au ulisomeshwa na walimu? Lakini walimu wale walilipwa na nani mishahara? Zile shule skuli zilijengwa na nani? Mitaala ilipangwa na nani? Ililipiwa na nani? Scholarship ulizopata nani alikudhamini? Ndio sema serikali imenisomesha in the long run, na Mwenyezi Mungu ndo anaendesha kila kitu katika mzunguko mkubwa kabisa wa mambo yote. Na Ibrahimu hili alilijua wazi wazi, akasema walladhi huwa yut'imuni, na ambaye yeye ndo anayenilisha, wayaskini, na kuninywisha, kunilisha na kuni yusqauna fiha kasan, watanyweshwa humo glasi, Wayaskini. Na tumesema ukitaka kuishibisha utasema wayaskini, kama vile yutimuni, La, ukitaka kuisimamisha utasimamisha. Wa idha marid, na kubwa kuliko, na ninapoumwa, inaponikamata ndwele, Napogonjwa, napopata maradhi, fahuwa yashfini, basi yeye ndo anayenitibu, anayeniponesha. Tunarudi kule kule tena, uponeshaji upi? Ngoja nikwambie. Kwani wewe ukaenda hospitali na mtoto wako anaumwa, mtoto chukulia, alafu daktari akamkagua akamwandikia dawa, akakupa zile dawa, ukaenda ukanunua, akipona yule mtoto katibiwa na nani? Daktari au wewe uliompa dawa? Sasa kama daktari katoa mwongozo lakini wewe hukufuata, atapona yule mtoto? Hukumpa zile dawa, atapona? Haponi. Sasa umekuta kumbe kila mmoja, na yule daktari naye kama asingekuwa na elimu ya matibabu, na elimu hii ingekuwa Mwenyezi Mungu hakuiumbia watu wenye akili wakaitengeneza, hakuwapa maarifa wakazijua dawa, angepona nani akiumwa? Kwa hivyo katika mzunguko wa mwisho kabisa kwenye koili, kwenye spiringi inazunguka, alafu unakuta kile cha mwisho kincha kile, unakuta sasa Mungu ndo alofanya yote. Ndio maana katika imani nasema yeye ndo anaotuponesha. Hizi zote ni asbabu kaziweka Mwenyezi Mungu kama ni sababu. Hasa tauhidi inataka utizame musabbibil asbabi, aliyezisababisha sababu zote hizi ni nani? Allah. Sasa unamtaja yeye na kumtukuza, na ndio unasema alhamdulillah. Haidhuru na wengine utawashukuru na nini, lakini umsahau yule ambaye kawezesha yote haya yamekuwa. Na wako wengine wanatumia dawa na hawaponi, mpaka Waswahili wanasema na dawa inategemea mkono wa mganga. Dawa inategemea mkono wa nani? Wa mganga. Mganga huyu kanitibu sijapona, kenda mwingine katibiwa kafanyaje? Kapona. Mimi dawa hizi zimenifaa, dawa hizi hazijamfaa fulani, zile zile unazozitumia. Kwa hiyo mwisho wa yote unakuta Mwenyezi Mungu ndo anayeponesha katika mzunguko wa nini? Wa mwisho. Kwa hivyo kitauhidi lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Hatukatai mama aliyesimamia kula we dawa kakuponesha, daktari naye kakuponesha, lakini katika mzunguko wa mwisho kwenye ncha ya coil ya spring huku mwisho ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahimu anayatambua hayo na anayatamka waziwazi. Walladhi yumituni, naye ndio yule ambaye ananipa kufa, thumma yuhyini, kisha atanipa uhai. Kwa sababu hapa anaposema tayari yuko hai, kwa hivyo anasema atanipa kufa na baadaye atanipa nini? Uhai. Huku kwenye kufa huku watu wengi wanakubali kumtupia Mungu jambo hili. Ukienda hospitali ukafanywa operation ukafa, usemi daktari kaniua, wala isemi daktari kamuua mgonjwa, ambao Mungu kachukua roho yake. Akipona wasema daktari kamponesha mgonjwa, lakini akifa wasema Mungu kachukua roho yake. Jambo ni lile moja. Likifika kufa tu msukumieni mwenyewe jalla jalla. Likifika kupona, sisi ndo tumeponesha. Tauhidi zina mashaka kidogo katika uelewa wa mambo. Hata si wanaume tuna hulka. Mwanamke akipika chakula kizuri na nini sema leo alhamdulillah chakula kimeongoka leo. Vitu vyenyewe vilivyokuja ndivyo, mmepata kazi ya kununua vitu sokoni mimi hapa. Chakula safi hichi, lakini ngoja kiungue. Mwanamke bana, watu wanawake wanajua kupika, wiji anajikaili bana kwa kuunguza vitu, utafikiri pesa mimi naziokota. Akipika vikawa vizuri, sifa haiendi kwake mara nyingi. Akiviharibu ila inaanguka kwake. Wakati vilipokuwa vizuri ni yule yule, na vimeharibika ni yule yule, lakini kwenye uharibifu anasemwa, kwenye sifa hapongezwi. Tumefahamiana? Hata na yeye ana yake. Wewe ukimfanyia vizuri mambo yakaenda sawa ndani ya nyumba, umeme umelipa, rangi, si maji yapo, kila kitu, hakai siku moja akasema, mume wangu nakushukuru bwana, miezi mitatu hii tumekwenda vizuri. Umeme unakwenda juu ya wakati, maji nini, mambo sawa sawa kabisa. Hakwambii. Lakini ngoja uchelewe kulipa umeme, wakae masaa kadhaa tu umeme bado. Na wewe kwa kutulaza kizani humu, si bora ungechukua chumba kule gerezani tukawa tunakaa pamoja. Panapotokea kasoro anaona ni wewe, panapotokea kutimia ala haoni kama kuna mtu kafanya jambo. Ndio tulivyo sisi, kwenye shukurani watovu wa adabu, kwenye lawama mafedhuli. Haya ndio mambo ya binadamu na hulka zake.
Basi walladhi yumituni, na ambaye atanipa kufa mimi, thumma yuhyini, kisha atanipa uhai, naamini hivyo nitafufuka. Na akatumia neno thumma kwa maana patapita kitambo baada ya kufa, lakini baadaye nitapata tena nini? Uhai. Na hii inaonyesha wazi kwamba alikuwa anaamini mambo ya akhera. Walladhi, naye Mungu ambaye anataja matendo makuu ya Mungu kama inavyosemwa kwenye Biblia, matendo makuu ya Mungu, yani mambo ambayo mwingine hayafanyi, anayafanya yeye tu. Hizi ni katika sifa zake Mwenyezi Mungu. Walladhi atma'u, na yule ambaye ninatamaa, an yaghfira li, asamehe kwangu khati'ati, kosa langu lolote nitakalolifanya, yaumaddini, siku ya malipo, anisamehe Mwenyezi Mungu. Naweka matarajio hayo kwamba Mungu atanisamehe. Hajitakasi Ibrahim, anaonyesha kuwa na mie kama binadamu, ingawa hakuna kosa hapa lolote lilothibitishwa kalifanya, lakini anasema kama lipo basi natamaa atanisamehe. Na hii dhahiri kabisa, Muislamu anatakiwa azidi zaidi kuwa na matumaini ya kusamehewa kuliko kukata tamaa. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Matumaini ndio jambo kubwa, na hasa akiwa katika hali tete ya ugonjwa au ya hatari ya kupoteza maisha, ni vyema kabisa awe ana matumaini zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko kukata tamaa. Muislamu wa kweli kweli, kwamba Mwenyezi Mungu kaniumba na udhaifu wangu anaujua na inshallah atanisamehe, kuliko kuelemia tena sijui kama nitakwenda peponi. Hilo lisikae sana kwenye kichwa chako. Usijiamini kwamba pepo mali yangu na viwanja 7 kule na sheha wa peponi tushazungumza, hawezi kuviuza. Hiyo itakuwa ni overconfidence. Umejiamini kupita kiasi. Lakini usimkatie tamaa nani? Mwenyezi Mungu kwa kosa lolote ulilofanya. Ndio akasema walladhi atma'u an yaghfira li, na yule ambaye nina tamaa na matumaini atanisamehe mimi khati'ati, kosa langu lolote nitakalokuwa nimefanya, yauma dini, siku ya malipo atanisamehe. Huyo ndio Mungu wangu. Haya ndio maneno ya Nabii Ibrahim alokuwa akiyamwaga mbele ya wale watu wake walioabudu nini? Masanamu. Bonge la dawa, bonge la mauidha, bonge la khutba safi kabisa, kinaganaga kamwaga maneno na kaonesha msimamo wake dhahiri juu ya kumwabudu Mungu mmoja na kuyakataa masanamu, na vipi anamtegemea Mwenyezi Mungu sawa sawa, na akamueleza kwa sifa zake zinazotakiwa. Aya hizi zinatakiwa zimjenge muumini Muislamu vile vile katika kukuza imani yake, kuitakasa imani yake na kumtegemea zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anatufundisha kitu kingine kinaitwa tawassul. Tawassul ni kwamba baada ya mambo makubwa unaweza kuomba dua. Baada ya mambo makubwa unaweza kufanyaje? Kuomba dua. Mbele anasema Rabbi habli hukman, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu. Rabbi yeye imeondolewa, imebakia kisra, ndio yale ya kusema yahdini, Rabbi, na kiko kiraa cha kushibisha Rabbi habli hukman, na hichi cha sisi Rabbi habli mulkan, Mola wangu nizawadie mimi hukman, uamuzi. Hukman, uamuzi. Mola wangu nizawadie uamuzi. Yani ya Rabbi, nipe zawadi ya uwezo wa kuamua mambo. Hawa wanaabudu sanamu hawa, tufanye nini katika hali kama hii? Hebu nipe Mwenyezi Mungu uwezo wa kufanya uamuzi. Na mengi mengineyo. Binadamu ambaye hana uamuzi ana hatari. Jambo likiwa liko ndani ya dhamana yako lazima uweze kuliamulia. Sasa kama uwezi kuliamua jambo liko ndani ya dhamana yako, wewe tena ni mtu gani? Ndio namkuta baba anasali, wanawe wanafanya mambo ya ajabu kabisa. Halafu yes, mama yao hawahimizi. Rabbi habli hukman, wewe huna uamuzi ndugu yangu. Tumefahamiana? Himiza, ingia kazini. Mbona binti yako anavaa vile? Si unajua watoto wa siku hizi wanapenda uzungu uzungu. Shanishinda, mmesema mpaka nimechoka. Una uamuzi. Una uamuzi. Sote sisi tuna changamoto kwenye malezi na familia, lakini lazima ufike mahala uamue. Tena akishafika utu uzima akawa na maisha yake, shauri yake. Lakini ushasema naye kiasi cha kutosha. Hata kama kafika mtu mzima, unafika mahala unamwambia mwanangu, huu mwendo unaokwenda siutaki. Tumefahamiana? Sote sisi tuna changamoto hiyo.
Lakini unafika mahala unamwita bwana, sikiliza, hivi unapokwenda tutakuwa hatuelewani, tutafika mahala tutakwenda sipo matatizo. Mimi siku moja nilifanya jambo moja la ajabu sana. Yule mtoto wangu mkubwa wa kwanza mpaka leo akikaa akiniangalia, wakati mwingine anacheka, sema wewe baba bana, lakini alafu anafurahi. Na siku moja nilikuwa na tatizo naye, tuko Dar es Salaam, kwenda skuli hataki, kwenda chuoni hataki, kuswali hataki, vurugu tu. Siku hiyo nikamwita, nikafunga mlango wa ndani, tukabakia ukumbini mimi naye, nikavua nguo nikabakia na bukta. Nikamwambia leo ni siku ya kupigana mimi na wewe. Baba unasema? Tutapigana mimi na wewe leo, na wallahi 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 ukinishinda katika mapigano haya, kuanzia leo uko huru kafanya unalotaka. Ole wako nikikushinda mimi, utakuwa kuliko mtumwa hapa. Sitaki kupumbavu. Nikakunja bwana. Akafikiri mchezo, nikampa mtama. Akajizoazoa, kunyanyuka nikampa kitu. Karudi akazikunja bwana, nikamwambia twende. Ukinipiga mimi we uko huru, mfalme wa mwili wako na mawazo yako, lakini nikikushinda hapa kwangu utakuwa kama mtumwa. Sitaki kusikia upumbavu. Baadaye akajirudi mwenye, basi baba, basi baba. Tumekwenda mpaka leo, ndo mshauri wangu namba moja katika maisha. Tangu siku hiyo mpaka leo hatujakwaruzana kwa jambo lolote. Akitaka kuja anatia udhu kwanza, nikazungumza na baba, nilikuwa nishafanya istikhara. Basi tunakaa tunaelewana. Mpaka roho yangu kwatu kwamba anaweza kusimamia mpaka wenzake. Safi mambo. Lakini siku hiyo moja tulitiana kishindo, nikampa kitu na yeye akaleta, nikapangua. Nikamwambia we bado mapema, si wakati wako. Wewe unafikiri rahisi sana kuyaweza haya? Magumu, watoto wa siku hizi hatari. Lazima mfike mahala muelewane kwa namna moja au nyingine, vichwa ngumu kweli kweli. Sasa tawasuli hii anakuja nayo baada ya kuyasema haya, asema rabbi habli hukm. Baada ya mawaidha akaomba dua. Kuna watu siku hizi wanatuambia baada ya mawaidha haifai kuomba dua. Si wajibu kuomba dua, lakini haijakatazwa kuomba dua baada. Kwani baada ya khutba ya Ijumaa haiombi dua? Kwani ile khutba si mawaidha? Sasa baada ya mawaidha dua haifai vipi? Si lazima, lakini si kwamba haifai. So huyu kashatoa mawaidha, sasa anafanya nini Ibrahim? Si anaomba dua. Rabbi, Mola wangu, habli hukman, nizawadie uamuzi, niwe sina ati ati, naamua mambo yakinikabili. Kama Waingereza wanavyosema make decisions for better or for worse. Fanya uamuzi, potelea mbali katika jambo zuri au jambo baya, lakini amua. Lazima uliamue jambo, likifurahisha, likikera, lakini wewe una uamuzi. Kama huna uamuzi, you are nothing, you are doomed. Wewe ni dubwana tu. Wa alhiqni, na niunganishe bisalihina, na watu wema, nitie katika kundi la watu wema na mimi usiniache. Hii kazi ulionipa si ndogo, na nimekutana na watu vichwa ngumu. Kwa hivyo naomba unizawadie uamuzi, halafu niingize katika watu wema, kwa sababu kuamua wakati mwingine kunaweza kukupeleka mahala ukaonekana mkorofi. Kwa hivyo mimi pamoja na uamuzi utakaonipa na kuomba, na uniingize vile vile katika watu wema, niwe katika watu wema, niwe na uamuzi na niwe katika watu wema. Maanake kuna watu wanafikiri kuwa mwema maanake uwe bwege. Yule jamaa mwema bwana ni mpole, kichwa chini kama guruguru na tasbihi, subhanallah subhanallah subhanallah, ndio mina salihina. Utakuwa na uamuzi gani? Wakikuja watu na matatizo, macho anapwesa kama disco light za bwawani. Mnasemaje? Kwani mna tatizo gani? Allah, wewe namna gani? Mimi siku moja kuna mwanamke mmoja njiani alisimamisha, alafu kifua chake kiko ovyo, anambia Sheikh Msabah, na swali nataka kukuuliza. Nikamuonesha kidole, nikamwambia uliza. Alikuwa anataka kuichokoza akili yangu, sio? Utaichokoza akili yangu na mimi kwenye uhuni nimepita. Wa idha marru billaghwi marru kirama. Tunapita kwa heshima zetu, lakini uwe na uamuzi, lakini vile vile uunganishwe na watu wema. Maana ukishakuwa na uamuzi unaweza ukaingia katika watu wabaya. Kwa hivyo anamuomba Mwenyezi Mungu amzawadie uamuzi, awe na msimamo na anaamua mambo, lakini vile awe miongoni mwa watu wema. Anaendelea katika dua yake, Waj'al li lisana sidqin fil akhirina, na unijalie mimi ulimi wa ukweli katika wanaokuja mwisho. Ulimi wa ukweli katika wanaokuja mwisho, maana maneno yangu yaendelee kufanya kazi ndani ya kizazi na kizazi mpaka baadaye huko. Na haya tunayafanyia kazi sasa hivi, uthibitisho kwamba dua hii aliyoiomba imekubaliwa. Waj'al li lisana, na unijalie mie ulimi sidqin wa ukweli fil akhirina, katika wale akhir, maana yake mwisho, akhir. Wala al-akhiratu khairun laka minal akharina, ni wengine. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, akharina wengineo, akhirina wa mwisho. Kwa Ibrahimu alikuwa anaomba dua mpaka huku mwishoni watu wauone ulimi wake ni ulimi wa ukweli, kwamba babu huyu dingi hili limesema maneno ya sasa. Na tunarudi tena neno lisani hapa, ulimi kwa maana ya pili, sio maana ya kwanza. Ulimi wa Ibrahimu tunauona sasa hivi si fil akhirina, au lisani kwa maana ya lugha na maneno. Kusema yule mtoto ana ulimi mchafu, sikampigisheni mswaki, au ana maneno mabaya, ulimi. Kwa hivyo lisani hapa kwa maana ya lugha au maneno. Basi unijalie mie niwe na kauli ya ukweli, maneno ya ukweli katika wanaokuja mwisho, iwe wakinukuu wasema babu Ibrahimu alisema. Kwa hivyo kauli zake zifanye kazi katika kizazi na kizazi. Anaomba dua hiyo, waj'alni, na unifanye mimi min warathati jannati naim, katika warithi wa pepo yenye neema. Niingie peponi niwe katika warithi wa pepo. Maana warithi wa pepo wale watakao kwenda kumilikishwa maeneo peponi. Kwa hivyo atakuwa na maeneo yake peponi Nabii Ibrahim. Mungu atujalie tupate nafasi ya kumtembelea huyu babu huko, atuoneshe mashamba yake, wala hamitairi mimma na mahurun aini wako chungu zima, lakini mizigo ya babu hiyo sio yetu sisi, si yetu. Ombe uwezi peponi hakuna choyo, hakuna kuibiana kule, hamna wizi kule. Sio kama hapa kwa una demu mzuri, shekhe anakwambia muache, mna matatizo kidogo nyinyi, muache, mpe talaka dawa. Talaka dawa, mzee anapindua meza eh? Hakuna habari za talaka dawa huko wala nini. Haya, kwa hivyo waj'alni min warathati jannati naim, na unijalie katika watakaoirithi pepo ya neema, yani watakaopata nafasi humo peponi ya kumiliki maeneo na kubaki humo milele na milele. Halafu akaingiza kitu ambacho hichi aliwahi kulaumiwa huko katika Qur'an kwa baadhi ya maeneo kwa sababu ya hili, lakini litasemeka katika sura nyingine. Waghfir li abi, na msamehe baba yangu. Ndio tunarudi kule, huyu baba yake wa aina gani? Kama ni ami yake tu mpaka afike hivi. Mimi na wasiwasi bwana, watu wa historia bado wanayumba yumba. Inaweza kuwa baba yake mzazi. Sasa waghfir li abi ya akhi, hakusema waghfir li ammi au akhi abi eh? Ingawa ammi kwenye Qur'an ndo haijatumika mahala popote. Waghfir li abi, na msamehe babangu.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك